Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa kabisa tulionayo kwa siku ya leo ni mchezo wa CAF Champions League ambapo timu ya Yanga ya Dar es Salaam imeweza kukubali kipigo cha goli 2-1 katika uwanja wa nyumbani jijini Dar es Salaam. Mchezo ulianza kwa kasi kabisa katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam ambapo kwa upande wa Township Rollers walionekana kwamba wao wamekamia mchezo wakienda kwa spidi kabisa na Yanga wakiwa kama wamepoa kiasi fulani hivi hadi kuweza kukubali kufungwa goli la kwanza na huyu Lemponye Tishereso ambaye aliweza kupiga shuti kali kutoka nje ya 18 ilikuwa na umbali katika umbali wa mita 27 na kumwacha golikipa Ramadhan Kabwili akigagaa pasipokuwa na kitu chochote. Kipindi cha kwanza kiliendelea ambapo Yanga baada ya kupigwa goli hilo waliamua kubadilika na kuanza kupiga mipira mirefu na kwenda kwa kasi kidogo, ambapo waliweza kufanikiwa kusawazisha goli na kufanya goli kuwa 1-1, goli ikisawazishwa naye huyu ni Obrey Chirwa. Na kipindi cha pili kiliingia ambapo Yanga walianza mchezo huo kwa kasi kubwa kabisa wakitaka kuweza kutafuta goli la ushindi, lakini hali ikaenda hadi dakika 83 ambapo hawa Township Rollers wakiwa wanapiga pasi fupi fupi na kuwanyanyasa Yanga katika eneo la kati kwa kupiga chenga za hapa na pale hadi kwenda kuingia katika 18 ambapo Sikele aliweza kupiga mpira ambao ulijaa nyavuni na kusababishia timu ya Township Rollers kupata goli la pili na la ushindi, ambapo sasa Yanga imeweza kupata wakati mgumu zaidi pale itakapoenda katika mji wa Gaborone huko Botswana, ambako itaenda kukutana tena na timu hiyo ambayo inaonekana kwamba si timu ya mchezo mchezo hasa katika eneo la kati na ushambuliaji. Basi baada ya matokeo hayo ambayo imeweza kuiweka Yanga na Tanzania katika hali ambayo si nzuri, ambapo kama Yanga itataka kushinda lazima iende, kama Yanga itataka kuendelea na mashindano lazima iende ikawafunge Waswana hao magoli 2-0 kwao, kitu ambacho inavyoonekana si rahisi kwa ile timu jinsi ilivyo. Japo katika mpira yote haya yanawezekana. Basi tujipe moyo kwamba kwenda kushinda magoli 2-0 kwa sababu katika mpira yote yanawezekana. Kupitia ukurasa wao wa Instagram hao Township Rollers wao wanaandika wanasema, positive result and we meet them again for the second leg on the 17th March 2018 in Gaborone, Botswana. Man of the match Mosholesi Sikele. Sikele ndio alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo kwa upande wa Township Rollers, na mchezo wa marudiano utakuwa tarehe 17 ya mwezi wa 3 2018. Basi baada ya matokeo hayo, kama kawaida, wadau mbalimbali wa soka hawaachi kuwa na maneno ya hapa na pale, ambapo wa kwanza kabisa ilikuwa ni Haji Manara ambaye katika kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti bango au ile scoreboard ikionyesha magoli 2-1 ambayo ni kwa upande wa Yanga wakiwa na goli 1 na Township Rollers wakiwa na magoli 2. Yeye katika ukurasa wake akaandika akasema, nyie makida makida mliofungwa na makhirikhiri, niliwaambia juzi msijiandae kutuzomea na kushangilia sare ya stendi. Nadhani sasa mtanielewa. Kutwa mlikuwa mnahangaika na mechi yetu ya kesho. Huyo ni Haji Manara akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini Musa Mgosi yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika anasema, da, leo Watanzania tumeumia, basi tuendelee na dua zetu ili kesho Watanzania tuibuke kifua mbele. Ni pale Simba itakapokutana na timu hii ya Al Masry ya Misri, na hiyo ni mechi ngumu kabisa kwa sababu nao hawa wa Misri si wa mchezo mchezo. Edo Kumwembe naye baada ya kuangalia mchezo uliochezwa na Yanga kwa siku ya leo, kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti Hassan Kesi Ramadhan na kuandika akasema, labda huyu, akimaanisha Kesi na Kevin na Shishimbi kidogo walistahili kuvaa jezi ya Yanga leo. Tutambiane ligi ya Bongo tu. Akimaliza kuandika hivyo, huyu ni Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi maoni ni mengi kupitia kurasa mbalimbali za Instagram, huko katika Facebook na kwingineko. Maoni ni mengi kuhusiana na mchezo huo, jinsi ambavyo uliweza kuendelea na Yanga kuweza kupokea kichapo hicho cha magoli 2-1 na kuwaonyesha Watanzania waliokuwa na matumaini kede kede kwamba huenda Yanga ikaweza kuwachapa hao Township Rollers na kufanya kazi kule Botswana kuwa nyepesi. Basi kwa habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisite kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.